Ya, mimi kwa upande wangu nimesikia japo kwa sasa niko kijijini huku Machame Moshi. Nimesikia watu wameandika kwenye mitandao kwamba nimefungiwa, lakini mimi nishangae na niseme tu kwanza, sikubaliani na hicho walichokifanya, kwa sababu mimi niko kijijini, nilipewa likizo kwa mujibu wa taratibu na kanuni za ajira yangu. Nimefika Machame, wao wakaenda ofisini na barua ambayo inanitaka mimi nihudhurie kikao cha kamati ya maadili ambacho ni leo. Sasa katibu wangu akaenda akawaambia huyu mtu alishapewa likizo na ilianza tarehe 1, na wao wameleta barua ya kuniita mimi kwenye kamati kupitia Yanga wakimtaka katibu wangu anitaarifu nihudhurie. Sasa katibu tayari alishanipa likizo na mimi niko kijijini. Mimi ni mwananchi wa Tanzania, ni mwajiriwa wa Yanga, nipo, sina popote pa kwenda. Sasa kama wameona hawawezi wakakaa wakalisubiri na kuamua kulisikiliza shauri hilo kwa upande mmoja pasipo mimi muhusika kuwepo, sababu kati ya tuhuma zote hizo ambazo wananituhumia mimi hakuna hata tuhuma moja yenye mashiko. Ushahidi wa vyote tunavyo na ukweli wa yote tunao. Mimi ni kwanza misingi ya haki za msingi za kusikilizwa imekiukwa. Nasubiri uongozi wangu utatoa taarifa.